Hafidh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Kama alivyosema Sheikh, hii ndo Alhamisi ya mwanzo, kwa hiyo hakuna haja ya kutawilisha mambo yaliyosemwa, yanatosha, tuyafanyie kazi. Watu waliishi katika kufanya mambo mema, walishikamana na mema. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini mwenyewe tu, na ndio maneno tunaambiwa, alisema Sayyidina Umar, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, unajikagua mwenyewe. Ukijipima siku yako ya leo mpaka inamalizika, mema ndo mengi au mabaya ndo mengi, wewe ndo unajua. Kwa hiyo hilo ndo muhimu, tunapowakumbuka mabwana wakubwa hawa, maisha yao wao kwa asilimia kubwa kabisa ilikuwa ni hiyo, kwenye kushughulikia dini na mambo ya kheri. Kwa tunasema kisa amekiandika mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibn Jauzi, anasema kulikuwa na mtu anauza barafu. Wakati ule anko ndo kipindi ilikuwa inaitwa vinoo, barafu yale yalikuwa mapande makubwa. Akawa wakati anauza akitembea, anasema kwamba jamani, msaidieni yule ambaye anayeyusha rasilimali yake, msaidieni. Sasa anapita sokoni na hayo ndo maneno yake, lakini mwanachuoni mmoja yeye anasema kwa miaka 20 alikuwa anashindwa kuelewa tafsiri ya Suratul Asr, ile wal asri innal insana lafi khusr. Kwa nini iwe mwanadamu yumo katika hasara? Hakuelewa mpaka alipokutana na kisa au kukutana na huyu muuza theluji. Alikuwa anasema jamani, saidieni mtu anayeyusha, saidieni, anasema yadhubu rasu mali, saidieni mtu anayeyusha rasilimali yake. Anasema nilipokutana na yule ndo nikaelewa maana yake nini, kwamba yeye rasilimali yake, biashara yake ni vile vinoo, na watu wakichelewa kununua vile vinayayuka, kila tone likitoka halirudi tena. Ndio maana anasema jamani, nisaidieni, kwa sababu mkichelewa kununua mwisho nitakuwa sina kitu. Sasa akaelewa, na sisi rasilimali tuliyokuwa nayo ni umri, nao ni hivyo hivyo, kwamba thalj wanasema ni maul mutajammid, maji yaliyoganda. Wa kullu qatra, kila tone moja, tasqutu, likidondoka halirudi tena, yani haiwezi kurudi kwenye ile barafu. Na sisi umri ndio hivyo hivyo, ukiondoka haurudi. Sasa unajikagua tu mwenyewe, unadhani kila siku umri wako ukiondoka unamalizika kwenye mambo mengi mazuri ya kheri yanayoyapenda Mungu na kuyaridhia, au unamalizika kwenye madhambi na sayiati? Sababu wanazuoni huko wamefasiri madhambi ni yale unaomfanyia Mungu, kuacha kutekeleza wajibu, kuacha sala na nini, yanayomuhusu Mwenyezi Mungu. Sayiati ni yale unaowafanyia wenzio ambayo sio mazuri. Sasa wewe kila umri wako ukienda, siku inaondoka, unaangukia wapi? Watu wema hao ndio leo amesema Sheikh hapa, wao kila wakikaguliwa asilimia zaidi ya 90 na iko kwenye kheri tu. Kwa hiyo na sisi tujikague, tujibidiishe, hateremki malaika, ni wewe mwenyewe. Jitahidi kubadilika mwenyewe, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Ukisimama sawasawa inawezekana, lakini ukiwa hufanyi hivyo, na Ndio hayo Sheikh kayasema, kwa sababu wengi tunapohudhuria jalsa hizi nia zetu zinakuwa hizo. Kwa bahati mbaya ni kupata mikwanja na mambo ya mazuri na nini, tunasahau kumwomba Mungu asafishe nyoyo zetu, tunasahau kumwomba Mungu atupe kukinai, tunasahau kumwomba Mungu atuthibitishe katika kufanya kheri na ibada. Lakini anajua Sayyid al-Habshi hapa tunasema ya Rabbi laki pound, Mwenyezi Mungu ijalie paundi 100,000 tu, sio pesa nyingi sana. Huko ndo tunaangalia zaidi, hatukatazwi, lakini wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah. Kwanza kwenye kile Mungu alichokupa ambacho ni umri, afya, nguvu, tafuta akhera. Alafu wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau na fungu lako la katika dunia, lakini isiwe kinyume chake. Najua kwenye kufunga sita na kuunganisha na kulipa Ramadhani, wanazuoni wakasema hivyo, wale wanaosema inawezekana wanasema inawezekana, lakini kwa sharti utie nia ya kulipa pamoja na sita. Umeeleweka? Isiwe kinyume chake. Kwa nini? Ukasema kwa sababu faradhi haiwezi kubebwa na sunna, lakini faradhi inaweza kubeba sunna. Sasa ndio hivyo hivyo, huwezi kuanza na laki pound alafu ndo akhera, haiwezekani. Anza na akhera kule kwenye mambo anayoyapenda Mungu na kuyaridhia, alafu na ya kwako yasafirie humo, lakini yaangukie kwenye yale anayoyapenda Mungu. Ndio Sheikh kasema itakuwa mtindi na asali. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.